ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. صدق الله العظيم. In yamsaskum qarhun, ikiwa mtapatwa na shari, mtajeruhiwa, mtauawa, mtafanyaje, litawauma. Faqad massa alqauma qarhun mithlu, na hawa watu wengine nao wameshapatwa na machungu kama hayo. Watilka alayamu nudawiluha baina nnasi, na haya ndo masiku ya dunia hii tunayabadilisha badilisha baina ya watu, mara anapata huyu, mara anapata huyu. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, na kwa ujumla mitihani hii inakuja kwenu ili Allah awatambulishe walioamini kweli kati yenu. Wayattakhidha minkum shuhada, na katika mitihani hii Allah huwa anachukua kutokana na nyinyi mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, lakini kwa vyovyote vile Allah hawapendi watu madhalim. Waliyumahis Allahu, na pia kwa mitihani hii hii inayowafika Allah anaitumia kuwatakasa. Waliyumahis Allahu, na kuwatakasa watu Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, wale walioamini, wayamhaqa alkafirin, na akawathibitisha makafiri katika uovu. Yani wapimwao wako kwenye chumba kimoja cha mtihani, lakini kuna wanaofanya vizuri na wanaofanya vibaya. Waliofanya vizuri wanaweza kuwa walikosea wakasawazisha, wakarekebisha. Kwa hiyo hawa ambao walikosea na wakajua kurekebisha, Allah anataka awasawazishie rekodi zao, waondoke vizuri. Wale ambao walikosea wakadumu kwenye kukosea, Allah anawathibitisha hawa ni wakoseaji. Yote haya yanajulikana kwa kule nyinyi kuletewa mitihani. Kwenye mitihani ndo yanatokea yote haya, maana matokeo yanakuja baada ya kupatikanwa mtihani. Kwa hiyo msichukie mitihani. Mitihani ikija, mnatakiwa mjitahidi mpate matokeo mazuri, mufaulu mitihani, lakini hamsalimiki na kupewa mitihani. Kwa hiyo tunaondokea kwenye aya ya nambari 141, waliyumahisallahu, Na katika hii kupewa kwenu mitihani, anataka aondoe Mwenyezi Mungu alladhina amanu, kwa waumini awaondolee yale mashaka yao, matatizo yao ya makosa, awaweke katika hali ya kuwa pamoja na muda mwingi wa kutahiniwa na mchanganyiko wa mambo mengi waliofanya, lakini kwa ujumla hawa wameondoka vizuri, wamefanikiwa, waliweza kujisawazisha, wakajirekebisha, wakaondoka vizuri. Kwa hiyo makosa ya mu'min aliyejua kutubu na kuomba msamaha mpaka kutubu kwake na kuomba kwake msamaha kukakubaliwa, yatakuwa hayana uzito wa kesi siku ya Kiyama. Lakini makosa ya mtu kafir au mnafiki ambaye alijua kukosea tu, hakujua kutumia fursa ya kutubu au kuomba msamaha, yatamtia hatiani mpaka katika siku ya malipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu, yani yunaqihim, anawatakasa Mwenyezi Mungu hao waumini, wayaturahuhum minadhunubi, na anawaondoa akawaweka mbali na yale madhambi yao. Walikuwa na madhambi, lakini walijua kufanya utaratibu wa kujisawazisha kwa toba na istighfari. Kwa hiyo ndani ya mitihani wale watahiniwa wenyewe matokeo yao ndo yanayoonyesha kwamba hawa wanastahiki kusamehewa, lakini hawa hawastahiki kusamehewa. Kwa hiyo kwa waumini Allah huwa anatumia kwenye ile mitihani fursa ile, yunaqihim, anawatakasa, wayutahiruhum ni katika jumla ya kuwatakasa vile vile, minadhunubi, kutokana na dhambi zao. Wayumayizuhum, na anawapambanua Mwenyezi Mungu, anil munafiqin, kutokana na wanafiki. Yani kidini tunakuwa sote ni Waislamu, sote ni waumini, lakini kuna waumini ambao inakubalika imani yao na kuna waumini ambao wale wa kuchovya, wanaodai wenyewe tumeamini, kumbe hawakuamini, kama waliozungumzwa katika aya ya 8 sura ya pili, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu wengine hudai kwa midomo yao, wanasema kwa kinywa kipana, tumemwamini Mungu na tunaamini siku ya mwisho, lakini kuko kunakopimwa imani hawajulikani kuwa waumini, hawajaamini kweli. Kwa hiyo ndani ya mitihani ndipo wanapodhihiri waliokuwa wa kweli katika imani yao na wale ambao ni wanafiki, si wa kweli kwenye imani yao. Yote haya yanapatikana kwa sababu ya kuwepo hiyo mitihani. Wayamhaqa alkafirin, na kwenye mitihani Allah huwa anawatumbukiza katika hatia makafiri, wanabeba lawama moja kwa moja. Maana yake yuhlikuhum shay'an fa shay'a, kwenye mitihani wanafiki huwa wanazidi kufanya makosa, wanazidi kukosea. Kwa hiyo kule kuzidi kwao kukosea, Allah ndo huwa anawaangamiza kidogo kidogo, taratibu. Anakosea, kesho anarudia kosa, mtondogoo anarudia kosa, mpaka anakufa mkoseaji, hajakubali kujirekebisha. Kwa hiyo ile mitihani kuletwa kwa watu, ndipo wanapopatikanwa waliokuwa wameamini kweli, na mle mle ndo wanapatikanwa wale wababaishaji ambao kwa hakika hawajaamini. Athari ya imani haionekani katika vitendo. Aya ifuatayo Allah anasema, am hasibtum an tadkhulul janna, au mnafikiria nyinyi mtaingia tu peponi kwa dezo? Kwa hiyo pepo ndo iko free, basi tu watu watachukuliwa kwa majimbo. Hawa wanatoka wapi? Zanzibari. Ah, Zanzibari Waislamu wapeleke peponi. Hawa wa wapi? Ah, hawa wa Maka. Wa Maka, basi wa Maka mji mtukufu, wapeleke peponi. Am hasibtum, au mnadhania, an tadkhulul janna, kwamba ndo mtaingia tu peponi. Walamma ya'lamillahu, wala hajajua Mwenyezi Mungu au hajajulisha Mwenyezi Mungu, alladhina jahadu minkum, wale waliojitahidi Wamefanya kitu kilichoonekanwa kati yenu. Wayalama sabirin, na akawajulisha Mwenyezi Mungu waliokuwa na subira. Pepo ni mahala ambapo ni matokeo ya watu waliopimwa wakapasi, ndo wanaingia peponi kwa walichokifanya. Tilkal jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Hii ni pepo wanaambiwa watu waliofanikiwa. Inshallah nasi tuwe ni miongoni mwao. Munarithishwa kwa kile mlichokifanya, kazi yenu imekubaliwa, jitihada yenu imethaminiwa. Kwa hiyo fanya kitu japo kidogo, lakini kiwe na thamani ya kukufaulisha uwe katika watu waliofanikiwa. Fanya kitu. Aya nyingine katika sura 9 Allah amesema waqul i'malu, kamwagiza mtume wake, waambie waja wangu fanyeni amali, fanyeni kazi. Hapa mpo kwa ajili ya kupimwa, nyie ni watumwa, kuna siku ya kulipwa ujira wenu. Waqul i'malu, waambie fanyeni amali. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona kile mlichokifanya. Wa rasuluhu, na mtume wake ambaye ndo kamtuma aje awe msimamizi, kusimamia vipi mfanye mambo yenu mpaka yeye ayakubali, na yeye atakuwa ni mkaguzi, ataona nini mlichofanya kwa mujibu wa alivyofundisha. Walmu'minun, na waumini pia wataona natija ya kilichofanywa, kwamba Mola wao kaagiza mambo yafanywe, yakifanywa hayo wao watapata faida. Kwa hiyo waumini wataona na wao natija ya imani yao na amali zao njema. Thumma turaduna ila alimil ghaibi washahada, halafu baadaye, baada ya yote, nyote mtarudishwa kwa Mola wenu anayejua mambo ya siri na ya dhahiri. Fayunabiukum bima kuntum ta'malun, na huko nako atakwenda kukujulisheni kile ambacho duniani mlifanya. Kwa hiyo hapa fanyeni ili mpate faida ya kazi yenu mnayofanya. Am hasibtum, au nyinyi kwa sasa mnadhania, an tadkhulul janna, kwamba mtaingia tu peponi. Istifhamun ala sabili linkari, lipo swali, aya imekuja kwa mtindo wa swali, lakini ni katika njia ya kukataa. Si swali ambalo unatakiwa ujibu, ni swali ambalo maana yake ni kukataa. Sawa sawa na kusema haiwezekani nyinyi kuingia peponi hivi hivi bure bure bila ya kupewa mitihani ambayo itawajulisha waliofanya vizuri na walioharibu. Haiwezekani. Si kwamba siku hiyo mtakuwa mmepangwa, mteuliwe kwa sura zenu, na yule mpeleke na yule mpeleke na yule mpeleke, au kwa maeneo yenu mlioishi, watu wa pahala fulani wapeleke, wa mji fulani wapeleke, wa mji fulani wapeleke, au kwa kabila zenu, kabila fulani wapeleke peponi, kabila fulani wapeleke. Hapana, kila mtu anaingia peponi au atafanikiwa baada ya kukaguliwa kazi yake iwe inastahili, inamwezesha kuingia peponi. Kila mmoja kwa amali yake. Kwa hiyo swali lipo kwa maana ya kukataa. Istifhamun ala sabili linkari ni suala katika njia ya kukataa. Ai, maana yake hal tadhunnuna ya ma'shara almu'minin, hivi tuseme ndo mnadhania nyinyi waumini, maana achilia mbali makafiri, nyie waumini tuseme ndo mnadhania hivyo kwa akili zenu, antanalu ljannata, kwamba mtaipata tu pepo. Baada ya kusha kusema kwa midomo yenu, si waumini tumeamini, tumeamini, mnadhania ndo mtaipata tu pepo, biduni ibtilain, bila ya kujaribiwa kwanza, pakapatikana proof, uthibitisho wa ile imani yenu, na pakapatikana uthibitisho wa kitu gani mmefanya na kina thamani gani cha kukuwezesheni kwenda peponi. Atadhununa, hivi mnadhania, ya ma'shara almu'minin, enyi waumini, antanalu aljannata, kwamba mtaipata tu pepo, biduni ibtilain, bila ya kujaribiwa, wa tamhisin, na kupekuliwa, kuthibitishwa kwamba huyu kafanya mtihani kapasi, huyu kafanya mtihani lakini kafeli. Kwa hiyo lazima Pafanywe mitihani kwanza, wachaguliwe waliofaulu, halafu wawekwe pembeni waliofeli. Kila mmoja atapewa matokeo yake na ana mahala pake pa kufikia. Walamma ya'lami llahu alladhina jahadu minkum, na pia mnadhania mtatiwa tu peponi kabla ya Allah kuwatambulisha waliofanya juhudi kati yenu. Kawatuma kazi watu wengine wamejitahidi, wamejipinda, wamefanya kazi imeonekana, wengine hawana walichokifanya, na wao wapelekwe tu bure bure hivi. Kwa hiyo fanyeni, kila mmoja analipwa kwa alichofanya. Iko siku ya malipo, lakini kila mmoja analipwa kwa alichofanya. Hivi mnadhani mtapelekwa tu peponi? Walamma ya'lamillahu, wala hajawatambulisha Mwenyezi Mungu alladhina jahadu minkum, watu waliofanya jihadi, waliojitahidi miongoni mwenu. Wayalama sabirin, na akawatambulisha wenye subira. Watu hufikwa na mitihani migumu mpaka wakalia, lakini pamoja na ugumu au ukubwa wa mtihani bado unaangaliwa hatua gani sasa utachukua, nini utasema, nini utafanya. Hicho ndo kinatafutwa. Mtihani upo umekukabili, halafu bado unatakiwa usikosee, usikufuru, usifanye vibaya. Hapo ndo unapasishwa baada ya mtihani. Yani atadhunnuna ayuha almu'minun, hivi mnadhani enyi waumini, antum satadkhuluna aljanna, kwamba nyinyi mtaingia peponi. Walamma tajahadu fi sabilihi, wala hamjafanya juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fayalama Allahu, kwa hiyo juhudi mnayofanya akawatambulisha Mwenyezi Mungu, akaitambulisha Mwenyezi Mungu jihadakum, jihadi yenu au jitihada yenu, wasabrakum, au subira yenu kwenye misukosuko na mitihani. Wanatahiniwa watu, wanaangaliwa subira yao. Wanatahiniwa watu, wanaangaliwa kiwango cha imani yao, na wanatahiniwa watu kuangaliwa ukweli wa ikhlasi yao, vipi wanavyomfahamu Bwana wao na kwa kiasi gani wako tayari kumtumikia. Kwa hiyo anataka Mwenyezi Mungu awatambulishe waliokuwa na juhudi katika dini na wale ambao kwenye mitihani, kwenye misukosuko walikuwa ni waja wenye subira. Fayalam Allahu, anataka awatambulishe Mwenyezi Mungu jihadakum, aitambulishe jihadi.